Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Yeah. Naam, siku ya jana ilikuwa ni siku ni moja kati ya siku special sana katika maisha ya msanii anayekwenda kwa jina la Zuchu. Zuchu ni msanii ambaye amekuwa introduced rasmi na Diamond Platnumz na management nzima ya Wasafi kama ndiye ile next product kutoka Wasafi Media, Wasafi Music Label nazungumzia, yani ni kwamba ndiye msanii ambaye amesainiwa hivi karibuni na lebo hiyo ya mziki kutoka pande za Tanzania, Dar es Salaam, ambayo iko chini ya uongozi wa Diamond Platnumz Simba, Chibu D Chibu Day. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba Simba, yani Diamond Platnumz ameintroduce rasmi kwamba msanii mpya kabisa ameintroduce duniani, yani amemleta duniani katika swala zima la kimziki zaidi, akiwa kama ndiye msanii mpya kabisa katika lebo hiyo ambaye anakwenda kwa jina hilo la Zuchu. Naam, baada ya hapo ni kwamba moja kwa moja bwana ikadondoshwa single, brand new single kutoka kwake msanii huyo ambayo inakwenda kwa jina la Wana. Ni wimbo fulani hivyo mahadhi ya mwambao, ni wimbo umetulia, watu wengi sana wameukubali, lakini pia vile vile ni kwamba umepokelewa vizuri na views wamepatikana, follower na subscriber pia wamepatikana katika akaunti ya Zuchu mwenyewe, Zuchu Official. So baada ya hapo basi kumekuwa kuna watu tofauti tofauti ambao wameonyesha support, ukiachana na management au ukiachana na timu nzima ya Wasafi. Hapa nazungumzia kuanzia mameneja, wapiga picha mpaka watangazaji wa Wasafi Media, bila kusahau timu nzima ya waimbaji ambao wasanii ambao wako chini ya lebo hiyo. Hapa namzungumzia Lavalava, Rayvanny, Mbosso, Queen Darleen na Diamond Platnumz. Wote wamekuwa wakipromoti zaidi kazi au kumpromoti zaidi msanii huyo anayekwenda kwa jina la Zuchu ambaye ndiye product mpya kabisa pale Wasafi. Pia vile vile sasa kitu ambacho kimeshtua watu wengi ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika game hii hapa ya Bongo Flava. Huyu hapo bwana si mwingine bali ni Nandy. Hapa namzungumzia official yule African Princess hitmaker wa wimbo ambao unakwenda kwa jina la Nanusu hivi karibuni. Huyu hapa bwana anakwenda kwa jina la Nandy. Nandy bwana official African Princess mwenyewe ametoa kama support hivi, ameonyesha, amekunjua roho, ameonyesha vitu fulani hivi ambavyo ni positive sana kwake Zuchu. Kitu ambacho kimetokea ni kwamba watu wengi sana wanafahamu kabisa kwamba Nandy ni moja kati ya wasanii ambao wako karibu sana na media fulani hivi hapa town, lakini kwa upande huu hapa bwana ameweka hivyo vitu vyote pembeni, ametoa support yake. Haijajulikana kama labda kuna background story, yani kuna vitu ambavyo vilisha happen au kuna ukaribu ambao upo kati ya Nandy pamoja na msanii huyu hapa Zuchu, lakini all in all, put all that aside, yani weka hivyo vitu vyote pembeni, support ya Nandy imekuwa ni kubwa sana kwa msanii huyo, ambapo siku ya leo Nandy kupitia ukurasa wake wa Instagram masaa takriban 16 hivi yaliyopita ameweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo ameandika maneno fulani hivi ya kuonyesha support kwake msanii huyo Zuchu. Na Zuchu naye pia hakuacha iende hivi hivi, bali alikuja kureplay katika posti ile ambayo ameweka Nandy. Ni kwamba Nandy bwana ameweka picha ya Zuchu ambayo inamuonyesha yeye Zuchu akiwa amesimama pale ikiwa na background fulani hivi yellow, na pia vile vile kwa kuna kikava photo fulani hivi cha wimbo huo mpya brand new single, bwana fresh single hiyo hapo ya Zuchu ambayo inakwenda kwa jina la Wana, na pia vile vile bwana pale kwa kuna vitu vingine vingine pale ambavyo vinahusiana na msanii huyo Zuchu wa WCB. Lakini Nandy aliweka pia vile vile caption ambayo inasomeka kwamba hongera sana official Zuchu, I'm proud of you, another queen in TZ. Tuongeze Bongo Flava, tusogeze Bongo Flava mbali zaidi na kuamini. Akaweka pale emoji pale za moto, kisha akaweka emoji fulani hivi kama ya alert, yani ile ambulance fulani hivi classic sana pale mbele. So ni kwamba bwana hapa alichokuwa anazungumzia Nandy ni kwamba anafurahi sana kwa kuwepo Zuchu, ni malkia mwingine katika Ni malkia mwingine Tanzania katika ulimwengu huo wa mziki wa Bongo Flava. Na pia vile vile ndo akaendelea hapo kwa kuandika kwamba tusogeze Bongo Flava mbali zaidi na kuamini. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea, ni kwamba hii hapa inaonyesha kabisa kwamba NANDY ana imani kubwa sana na uwezo alionao Zuchu. Hii hapa inaonyesha kabisa kwamba bwana Diamond Platnumz katika swala zima la kuchagua vipaji, basi hapa anaweza kawa amepita mule mule, yani wenyewe tunasema kwamba hapa anaweza kawa amelamba kalata ile, ajalamba garasa. Hapa unaweza kusema kwamba amelamba dume kwa namna moja au nyingine. Amepata msanii ambaye kweli watu wengi sana wanamfahamu, kwa sababu ukitazama background story ya NANDY, NANDY ni mmoja kati ya wasanii ambao ni wakali sana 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 kwa upande wa wakina dada hapa Tanzania. Ukizungumzia game ya Bongo Flava kwa upande wa kina dada, basi huwezi ukaacha kabisa kutaja jina la NANDY. Hilo pia limeshawahi kuwa confirmed kupitia watangazaji wa The Switch pale Wasafi. Ni kwamba wakina Lil Ommy wenyewe walishawahi kuzungumzia issue hii hapo kwamba bwana, katika game ya Bongo Flava huwezi ukaacha kumtaja NANDY kama msanii bora au kati ya moja ya wasanii bora kabisa wa kike hapa Tanzania. Kwa hiyo hapa bwana ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba NANDY mwenyewe kama amemkubali Zuchu, basi it means kwamba Zuchu ni msanii mkali, japokuwa bado hatujaanza kuona kazi zake nyingi nyingi, lakini ndio hii hapa wana imetangulia. Hebu dondosha maoni yako, unaionaje? Lakini pia ukizungumzia wasanii wakali, sio tu kwamba wasanii wakali kwa sababu ya uwezo wao wa kuimba, pia vile vile tunaangalia pia upande wa pili kwamba je, kazi zao zinapokelewa vipi na mashabiki. Hapo tukizungumzia msanii kama NANDY, hii hapo yuko confirmed kabisa, yani imeshathibitishwa 100% kwa sababu ukitazama yeye ndiye msanii pekee wa kike ambaye anavuta big numbers katika social media au katika social platform zake za music. Hapo tukizungumzia kuanzia Boomplay, kuanzia iTunes, Spotify mpaka YouTube, yani yeye ndiye msanii ambaye kwa upande wa wanawake yeye ndiye katika ile top 10 ya wasanii wote Tanzania, basi anaingia NANDY peke yake kama msanii wa pekee wa kike ambaye anakimbiza views wengi katika social platform zake za kuuzia mziki. So hiyo basi inaonyesha kabisa kwamba haina ubishi kwamba NANDY ndiye msanii bora zaidi wa kike. Na tukija sasa kama yeye mwenyewe pia NANDY amemkubali Zuchu, basi tuwe tayari tusikilizie, tuzidi kuangalia kwa sisi wadau wa mziki, tuendelee kufuatilia tuone nini kitatokea. So ndo hivyo, Zuchu naye baada ya kuonyeshwa support na NANDY, baada ya NANDY kuweka posti hiyo katika ukurasa wake wa Instagram, Zuchu naye akaja pale akareplay kwa kuandika kwamba the African Princess, thank you my sis. Akaweka pale emoji kama za busu fulani hivi, yani akiwa anamaanisha kwamba malkia wa Afrika, asante sana dada yangu. Hicho ndo kitu ambacho Zuchu amekuja kureplay katika posti hiyo ambayo ameiweka pale NANDY. So hii hapa bwana ni kitu ambacho kiukweli kimependeza sana na kimewavutia watu wengi mno. Lakini ukiachana na hilo, ukiachana tu na support ambayo imeonyeshwa na NANDY na wasanii wengine kibao, na pia vile vile support ambayo imeonyeshwa na timu nzima ya WCB, kuanzia media mpaka music label na wasanii wote wa WCB, pia vile vile bwana support nyingine imetoka kwa mama mzazi wa msanii huyo Zuchu. Hapa namzungumzia mama malkia wa mipasho, namzungumzia Khadija Omari Kopa. Khadija Kopa yeye ameandika kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameandika katika ukurasa wake wa Instagram official Khadija Kopa, ameandika kwamba kila hatua dua, Allah akuongezee mwanangu, imekuwa ndoto zako miaka mingi sana na leo umetimiza nusu ya ndoto zako. Kwa miaka mingi sana, leo hii umetimiza nusu ya ndoto zako. Kilichobaki ni dua na sala nyingi ili Allah azidi kukusimamia. Nimefurahi sana sana na Allah awasimamie nyote, wewe na mabosi zako na wenzio wote unaofanya nao kazi. Mzidi kuendelea kufanya mazuri na makubwa. Tulia, upo sehemu salama mama, nakupenda sana mwanangu. Official Zuchu.
Huo ulikuwa ni ujumbe mzuri sana kutoka kwa mama wa Zuchu ambaye si mwingine bali ni mtu ambaye yupo katika game ya mziki kwa muda mrefu sana. Hapa namzungumzia Malkia wa Mipasho Khadija Kopa. Amedondosha posti hiyo kwa ajili tu ya kuonyesha sapoti kwa mwanae kwamba anachokifanya yeye pia mama mtu anavutiwa nacho na anakisapoti kwa 100% na anamwombea kwa Mungu azidi kufanikiwa, azidi kwenda mbele, mambo yazidi kuwa mazuri kwake, na amesisitiza kwamba yupo sehemu salama kabisa. Yani hapa namaanisha kwamba pale alipo, yani WCB, ni sehemu salama sana kwake yeye kwa ajili ya kulinda na kuongeza kipaji chake alichonacho cha mziki. So hebu dondosha maoni yako katika comment section, unazungumziaje swala zima la Zuchu kuwepo salama kabisa sehemu ile, kwamba Zuchu kuwepo WCB ni sehemu salama sana kwake katika swala zima la mziki, na pia vile vile unazungumziaje swala zima ambalo amelifanya Nandy Official African Princess kwa ajili ya kutoa support kwake Zuchu na watu wengine kibao ambao wameshow love. Na kama umeicheki video ya Wana, hebu dondosha maoni yako, unaionaje ile ngoma? Mimi naitwa Pablo Montana, ni follow kupitia ukurasa wangu wa Instagram and andika tu pale drama_tz utanipata. Usisahau kusubscribe kuwa karibu na channel yetu ili usiwe unapitwa na update nyingine kibao kama hizi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Dondosha comment, itakuwa nikireplay kila comment itakokuwa naiona, pia like na kushare. That's it. Your boy is out.